Karibu katika Shajara. Jumatano iliyopita ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 11 2020 ilikuwa ni siku ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake, na kuanzia siku hiyo kuna kuwa na kawaida ya kuwepo siku 16 za kupaza sauti na kupinga ukatili huu dhidi ya wanawake mpaka ifikapo Disemba 10 ya mwaka 2020 ambapo ndipo itafikia mwisho. Lakini siku hiyo pia itakuwa ni siku ya Human Rights duniani ama siku ya haki za binadamu. Kuzungumzia hilo leo tutaangalia nafasi ya dawati la jinsia katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake. Na ikumbukwe tu kwamba kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa kila kundi la wanawake 100 duniani, wanawake 35 wameshawahi kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo kupigwa au kubakwa. Na kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa inasema tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi. Kulizungumzia hilo na mengine mengi kuhusiana na hilo, tunaye hapa Inspekta Hawa Juma ambaye ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Pwani. Karibu sana Inspekta Hawa.
Nashukuru sana.
Karibu sana Inspector.
Nashukuru sana.
Naam.
Good luck, eh?
Ulikuwa unataka kusema?
Niliona kama ulikuwa na jambo la kumwambia Inspekta.
Basi ngoja nianze mimi Inspector.
Sawa.
Sawa, ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Pwani unaonekana bado ni changamoto. Kwa upande wa, tuanzie tu kwanza kwa upande wa mimba za utotoni. Kuna hatua gani ambazo zimepigwa mpaka sasa hivi?
Nashukuru sana. Kwanza labda tutambue huo ukatili wa kijinsia ni kitu gani. Alafu ndo kadri tunavyoendelea tuweze jamii iweze kufahamu nini kikifanyika basi tunaita ukatili wa kijinsia. Kwa maana ya kwamba ukatili wa kijinsia ni jambo lolote lile ambalo mtu anaweza akatendewa la kikatili kwa niaba tu ya jinsia yake. Kwa niaba ya kuwa yeye ni mwanamke tu, basi ndio maana akatendewa hilo jambo. Lakini tukija kwenye swali, au yeye ni mwanamke, mwanaume tu.
Au yeye ni mwanaume tu?
Kwa na tukiangalia hii jinsia ni pande zote mbili. Kwa ukatili wa kijinsia anatendewa mtu yoyote yule, akiwa mwanaume, akiwa mwanamke, lakini pia mtoto. Na grupu ambalo linaonekana sasa linaathirika kwa kiasi kikubwa sana ni grupu hili la wanawake na watoto kwa sababu ya jinsia zao na kwa sababu tunaliona ndo grupu ambalo ni vulnerable group kwenye sheria za nchi, ambalo linaathirika kwa urahisi zaidi.
Ambalo linaathirika kirahisi zaidi.
Inspekta Hawa, labda tufahamu pia hali ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Pwani na wilaya zake kwa ujumla.
Asante. Mimi nikiwa kama mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Pwani, ni msimamizi wa kazi za dawati zote za mkoa wa Pwani, ambao mkoa wa Pwani kama mkoa wa Pwani una wilaya zake, ambapo kuna wilaya ya Kisarawe, wilaya ya Chalinze, Mlandizi. Mlandizi ni wilaya ya kipolisi, wilaya ya mkoa wa Pwani ambayo ni wilaya ya kipolisi, lakini kwenye jumuiya ya wilaya haifahamiki kama wilaya, ina include kwenye Kibaha. Pia kuna wilaya ya Kibaha pamoja na Bagamoyo. Na hali halisi ya ukatili wa kijinsia mkoa wa Pwani kwa ujumla wake, haya matukio bado yanaripotiwa na bado yapo kwenye kiasi fulani ambacho ni cha juu ukilinganisha na eneo. Kwa hiyo ukichukulia ukatili wa kijinsia kwa mkoa mzima, it depend, inatofautiana wilaya fulani na wilaya fulani. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tunatofautiana kwenye kutoa elimu na mwamko wa jamii. Kwa hiyo kadri jamii unavyozidi kuipa taarifa na unavyozidi kuielimisha na kupata mwamko, ndivyo jamii inavyokuja kuripoti kwa wingi zaidi. Kwa hiyo ile elimu ambayo inatolewa na wahusika wa dawati la jinsia na watoto, elimu ile inafanya watu wajitokeze kwa wingi kuja kuripoti. Kwa hiyo unakuwa unaona kwamba hali ya ukatili wa kijinsia bado iko juu na inazidi kuongezeka. Na labda niseme kwamba hapo awali hii hali ya ukatili wa kijinsia si kwamba haikuwepo. Ilikuwepo. Ila ilikuwa bado watu hawajui wataripoti wapi na anaenda kuripoti nini kwa wakati gani.
Lakini kwa sasa hivi ambavyo kadri ambavyo jamii inazidi kuamka kutokana na elimu ambayo tunaitoa, ndivyo ambavyo matukio yanaripotiwa kwa wingi, ambao hayo hayo matukio yanayoripotiwa sasa hivi yalikuwepo hapo kabla. Kwa hiyo tunakuja tunaona kwamba hali ya ukatili wa kijinsia bado ipo. Kama jamii kwa pamoja ni lazima tushikamane, tuipinge kwa nguvu zote ukatili wa kijinsia. Ndio maana ya kauli mbiu kwamba ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi mwenyewe.
Mhm.
Yeah.
Tuongelee sasa lile ambayo nilikuwa nauliza, unajua tunavyozungumzia mimba za utotoni, watu ambao wanawapa ujauzito watoto wanafunzi wa shule ni sehemu ya ukatili wa kijinsia. Hali ikoje katika mkoa wa Pwani na ni hatua gani ambazo zimepigwa mpaka sasa?
Ndio. Asante. Hali halisi ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Pwani, hususani kwenye swala la mimba za utotoni, bado iko juu. Na bado hili swala linakatisha future ya mtoto. Na ukizungumzia mimba za utotoni, ina maana unazungumzia ubakaji. Na ubakaji ni aina mojawapo ya ukatili wa kijinsia kwa maana ya ukatili wa kingono. Kwa hiyo wale watoto ambao ni wadogo au under 18 tuseme, chini ya miaka 18, amebakwa kwa ridhaa yake au si kwa ridhaa yake au kwa kushawishiwa, ili mradi tu yuko chini ya miaka 18, huyo amebakwa. Na kama ni mimba, tunaathirika sana kutokana na kwamba hasa kwa mkoa wangu mimi tuna mila na desturi. Unajua Watanzania wana mila na desturi.
Ndio.
Kuna mila na desturi ya mkoa wa Pwani ambayo almost mila na desturi ya mkoa wa Pwani ni ngoma za vigodoro. Kwa hiyo unakuta ni jamii ile hali haioni kwamba ni issue. Kwa wao mtoto akipata mimba miaka 15 au 14, kwa wao wao kwenye mila na desturi yao ni kawaida. Tulivyoingia dawati la jinsia na watoto, ndipo tukagundua kwamba hali ni kubwa, mimba za utotoni ni nyingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mila na desturi, lakini pia uchumi wa Mtanzania uko chini. Mtu anaona heri amtume mtoto, nenda kalete hela, nenda katafute hiki, lakini ili alete mkate wa asubuhi, mkate wa jioni. Na ukisema kwamba ni nini tumefanya kwa dawati la jinsia na watoto, kazi zake, moja ya kazi ya dawati za jinsia na watoto ni kutoa elimu, kutoa elimu kwa jamii, kutoa elimu kwa wazazi, kwa watoto, kwa walimu, kwa wahusika, almost jamii nzima kwa ujumla wake, ili iweze kutambua kwamba tunatakiwa tushikamane kwa pamoja kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa sisi tumetoa elimu sana na tunaendelea kutoa elimu sana ili mtoto mwenyewe kwanza binafsi yake ajitambue.
Mhm.
Akishajitambua tunampa pia mbinu za kwamba wewe kama msichana umekutana na vishawishi kama hivi, unatakiwa kufanya nini?
Mhm.
Na kama ni kutoa taarifa mapema iwezekanavyo, uanze kutoa taarifa wapi?
Mm.
Ambapo wanaanza kutoa, tunawafundisha watoto kutoa taarifa ni kwa mtu yoyote aliye karibu na wewe. Mfano uko shuleni, mara moja mwambie mwalimu. Viashiria vyote tunawaambia watoto. Ukiwa unakwenda shuleni utakutana na bodabodas.
Ndio.
Grupu la bodabodas limekuwa likilalamikiwa kwa kiasi kikubwa, na ndio washtakiwa wetu wengi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nampa hints mtoto kwamba ni lazima uangalie, asikupe lifti mara kwa mara, asikupe pesa mara kwa mara, anakuandalia mazingira ya kukufanyia tukio fulani. Kwa mtoto akishajitambua anakuja kutoa taarifa mapema. Kwa hiyo hali halisi ya ukatili wa kijinsia au na nini ambacho dawati la jinsia na watoto tunafanya ni kutoa elimu kwa jamii kwa kiasi kikubwa.
Mm. Ndio. Kumekuwa na tabia ile, vikifanyika vitendo kama hivi, watu wanakuwa wanaficha hasa kutoa taarifa, na wakati mwingine hata wazazi wanakuwa wanawafichia kwa sababu pengine labda aliyefanya labda huenda ni ndugu ama ni mtu wa karibu wa familia.
Ndiyo.
Katika mazingira kama haya ya dawati la jinsia mnashughulikiaje?
Na samahani kwa kuliongezea hapo, inawezekana mtu amekuja kuripoti katika dawati la kijinsia alafu baadaye akabadilisha maamuzi akasema mimi nataka nifute kile ambacho nimeripoti.
Nataka nifute kesi yangu, sitaki tena. Maanake anahofia labda pengine kutakuwa kuna ugomvi na ndugu ama upande wa familia, ama anataka kumlinda yule ambaye amefanya hicho kitendo.
Ni kweli kabisa, uko sahihi. Hii ni changamoto. Hii ni changamoto ambayo tumekuwa tukikutana nayo.
Wewe katika mimi kama mimi katika sehemu yangu ya kazi nina mafunzo, nina sheria zinazoniongoza na miongozo inayoniongoza. Na inapofikia tukio limeripotiwa au dawati kama dawati tumeligundua, tumefuatilia, tumekamata mtuhumiwa, tumepata mhanga, tumepata mashahidi. Hii issue inatusumbua kwa sababu tukio likiwa pale, unajua sasa hivi tunatoa elimu eh? Kwa mtu anakuwa anajua kabisa kwamba kesi ya kubaka maana yake ni nini? Ni kifungo cha miaka 30. Sasa ili akwepe ule mkono wa sheria, nini afanye? Ndivyo ambapo wanaenda kupigiana magoti kifamilia nyumbani. Nisameheni, sitarudia tena, nitalipa chochote mnachokitaka. Kwa maana hiyo tunafeli upande wa mahakamani kwenye ushahidi sasa, ambapo wakishafikia hivyo, na jamii zetu za Kitanzania asilimia kubwa ni maskini.
Ndio.
Kwa hiyo akija kutangaziwa dau la milioni 2 au milioni 3 au 500,000 tu, anauza utu wa mtoto. Kwa hiyo tumekuwa ukitokea kama wameshalipana kiasi kikubwa namna hiyo, kwa hatua hiyo tunakosa ushirikiano kutoka kwenye jamii. Kwa hiyo kwa changamoto ambazo tunazipata, mojawapo ni kukosa ushirikiano kwenye jamii kutokana na umaskini wa jamii, kukubali kuelewana na kulipwa pesa.
Ndio.
Hatimaye mhanga hamumpati, anahamishwa shule. Mkifuatilia shuleni, walimu wanakuambia alishachukuliwa uhamisho. Ukifuatilia kule ambako inasemekana anahamia, pia hayupo. Sasa hapo ndo tunaanza kutafutana. Mashahidi hawaonekani, na shahidi muhimu ni mtoto, na yeye haonekani. Ndipo maana utakuta kwamba kesi mahakamani zinafutwa au zinaishia kwenye washtakiwa kuachiwa huru. Jamii sasa ya pembeni inabaki kusema kwamba ni kweli kabisa alibaka, lakini mbona yuko nje? Polisi wamekula hela, polisi wamekula rushwa. Hapana, sio polisi wamekula rushwa. Yaani ule msimamo wa lula, msimamo wa sheria ndio unaofanya sasa hii rushwa iendelee chini kwa chini kule kwenye jamii, kwenye familia. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa, mila na desturi, uchumi, watu kuelewana nje ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo hilo bado ni changamoto ambayo tuiombe labda jamii iweze kutusaidia kwenye hili, kila mmoja awe kuwa mchungi wa mtoto, mchungi wa mwenzake, kuelewa kwamba kwa kufanya hivi sasa ni kukatisha ndoto za mtoto. Yeah.
Sawa.
Inspekta Hawa, umezungumzia swala la kutoa elimu katika jamii hasa katika haya masuala ya ukatili wa kijinsia. Askari imezoeleka labda kwa baadhi ya sehemu akitokea mapolisi ni anatokea pale ambapo kuna shida ama kuna tatizo ambayo limetokea katika eneo hilo. Sasa labda askari akienda kwenye jamii ama polisi kutoa elimu hasa kwa jamii, watu wanawapokea vipi? Kwa kuogopa ama ile, yani hawana ile uoga wa kwamba labda kuna jambo limetokea, elimu hiyo wanaipokeaje hasa kwa ujumla? Na labda mnajiweka vipi karibu na jamii ama wananchi ili kuweza kusaidia kutoa elimu hii hasa kwa ukaribu?
Asante. Kwa askari kama askari kwamba akitokea kwenye jamii watu wanamuogopa, kwa sasa hiyo inakwenda inapungua, kwa sababu kitendo cha sisi kama askari polisi kwenda mashuleni, mahospitalini, kijamii, kwenye vikao vya wazazi, kwanza kabisa siendi kama hivi nilivyovaa. Kwa hiyo nakwenda nimevaa kawaida kabisa. Na kama mimi Hawa kwa imani yangu Muislamu, kwa hiyo nakuta yani nimejitanda huwezi hata kunitambua. Kwa hiyo yule mtoto au mzazi anakuwa rafiki zaidi kwangu. Na nikisimama kumpa elimu anakuwa anaona kumbe huyu ni askari. Kumbe askari pia anaweza akazoeleka tu. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi Tanzania hususan mkoa wa Pwani, pia kuna chama cha wanawake ndani ya jeshi la polisi ambacho kinaitwa Tanzania Women Police Force, mtandao wa polisi wanawake, TPFnet. Sasa kupitia TPFnet hiyo, kama wanawake tunaifikia jamii vipi? Tunakaa vikao vyetu, tunaungana majeshi yote, ambapo tunaungana jeshi la magereza, Jeshi la Uhamiaji, TAKUKURU, Zimamoto. Kwa pamoja tunaweza kuifikia jamii. Tukiwa katika hali ya kawaida tunatoa elimu, tunaisogeza jamii kwetu. Pia tunaenda kwenye vikao vya maafisa watendaji, wenye viti wa vijiji, kuwapa elimu tu kwanza ya kutambua uwepo wa dawati la jinsia na watoto, dawati la jinsia na watoto linafanya kitu gani, na askari wanaofanya kazi kwenye dawati la jinsia na watoto ni askari ambao wamepatiwa mafunzo. Kwa hiyo si kila askari anafanya kazi kwenye dawati la jinsia na watoto. Ni askari ambao kwa kiasi kikubwa sana waliopatiwa mafunzo ya jinsi gani ya kwenda kwenye jamii, jinsi gani ya kuzungumza na jamii, jinsi gani ya kuzungumza na mtoto. Unataka nini kwa mtoto mwenye umri gani? Na watoto hawa wako tofauti. Unajua taarifa nyingi ukienda kwa mtoto unazipata kwa kiasi kikubwa, hasa ukiwa umejenga naye urafiki. Vile tunavyokwenda kwenye jamii mara kwa mara, mtoto pia anaacha kukuogopa. Anaweza akakupa information mpaka za ndani. Kwa hiyo ule urafiki na kuifikia jamii mara kwa mara, imefikia hatua jeshi la polisi linakuwa rafiki kwa jamii, hatuogopeki tena. Yeah.
Sawa. Tuongelee, kutaka kuuliza tuongelee swala la malalamiko ambayo yamekuwepo ya kina baba hasa kuwatelekeza. Au ulikuwa unataka kumalizia hapo kidogo?
Tuendelee, tuendelee.
Sawa, swala la kina baba kuwatelekeza watoto wao. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna wakati mkuu wa mkoa alitangaza wale kina mama ambao wametelekezwa na wanaume zao ama watu ambao wamezaa nao watoto waje ofisi ya mkuu wa mkoa, na wengi walikuwa wajitokeza wengi sana.
Ndio.
Sasa kwa upande wa mkoa wa Pwani nataka kujua hali ikoje na namna gani mnashughulika na hili tatizo.
Ndio. Asante. Swala la wanawake kutelekezwa imekuwa kama kilio cha dunia kwa sasa. Ndio maana kuna single mama wengi. Wengi wanatelekezwa kwa sababu moja au nyingine, lakini sababu kubwa inayochangia ni umaskini. Umaskini, baba kutojitambua. Kwa wanaotelekezwa wapo. Na sisi kama dawati la jinsia na watoto hatupokei tu watoto, hatupokei tu wanawake, hatupokei tu wanaume, tunaipokea jamii yote. Kwa hawa watu, kwanza kabisa kwa sababu dawati la jinsia na watoto limeshafahamika kwa asilimia kubwa Tanzania, dawati limeshafahamika. Kwa sisi ndo wa first respondent, ndo watu wa kwanza wenye kupokea wale watu wanakuja kuripoti dawati. Na akifika tu pale charge room, akisema mimi nimetelekezwa sijui mtoto, askari aliyeko pale anajua, anamwelekeza nenda ofisi ile pale, anakuja ofisini, tunamsikiliza, anatoa malalamiko yake. Lakini sasa kwa sababu jeshi la polisi ndio tuna meno ya kukamata, ya kufika kwenye jamii na kufanya kwa mujibu wa sheria kazi zetu. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, kwanza tunamsikiliza yule mama, mume wake tabia zikoje, muhusika tabia zikoje, ni ana kiburi au anaweza akaitwa tu kwa barua. Na hii yote kwa sababu gani? Kwa sababu dawati la jinsia na watoto halifanyi kazi peke yake, linafanya kazi na wadau wengine wakiwemo ustawi wa jamii, tunafanya nao kazi, madaktari, walimu, maafisa watendaji, wenye viti wa vijiji, wote tunafanya nao kazi kwa pamoja.
Ndio.
Sasa ikifikia hapo, sisi kama dawati tunaweza tukaandika barua ya wito tu kumuita yule muhusika anayelalamikiwa, na ikitokea amekuja sasa, tuna hiyo tunaita referral, tunawapa rufaa kwenda ofisi za dawati la jinsia, kwenda ofisi za ustawi wa jamii, I mean. Kule sasa ndio watasikilizwa, kama imefikia muafaka waende kufungua kesi ya kuachana ya talaka. Baada ya hapo mahakama ipange matunzo ya huyu mtoto, na vinginevyo ofisi zile zile za ustawi wa jamii zinaweza zikatoa amri au oda yoyote kulingana na issue imekaaje. Inaweza ikaishia pale pale ofisi za dawati la ofisi za ustawi wa jamii, ama inaweza ikapewa tena rufaa mbele zaidi kwenda mahakamani.
Kaenda mbele zaidi.
Kwa hiyo it depends.
Sasa kwa mkoa
Kuna hawa ambao hawakimbii lakini wanakuwepo wanaume, lakini katika familia hawatoi ile mahitaji muhimu kwa familia. Hawa nao mnashughulika nao vipi? Labda.
Yeah, hiyo ipo. Hiyo ipo. Unakuta baba yupo kweli, Lakini hahudumii familia. Mama ndo anayehangaika, sijui ndo uchumi umerudi mkononi kwa wanawake, tunashindwa kuelewa. Yaani unakuta mama ndo anayehangaika sana na watoto. Tulishawahi kwenda kutoa elimu shule moja, naomba niweke tu kwenye mabano. Akatokea mtoto akaeleza, mimi ninakaa na mama na baba. Babangu ni mstaafu wa sehemu fulani. Anayegharamika na mimi ni mama tu, lakini baba kila siku anampiga mama. Sasa mimi nashindwa, kalikuwa form 1 kasichana. Mimi nashindwa kusoma vizuri kama nyinyi mnavyoelezea. Basi watu kama hao sasa unawaita tu dawati la jinsia na watoto. Na uzuri tumeelimishwa na sisi, tumepewa mafunzo. Kwa hiyo ukikutana na scenario kama ile, mama ndo anayehudumia familia. Je, anahudumiaje? Ana nini kinachomuingizia shilingi 100 au 200? Ndipo ambapo unarudi kwa baba. Kwa nini hudumii familia kama wajibu wako? Atakwambia na yeye shida zake. Ndio maana tunasema dawati la jinsia na watoto ni la pande zote mbili. Na yeye atakwambia shida zake. Labda sina kipato, nimeshahangaika muda fulani nilikuwa naweza, kwa kipindi hichi nimeshindwa kwa sababu yoyote ile. Basi hapo ndo ndipo ambapo tunatoa elimu tena pale kwamba kwa sababu mama ana hiki, basi wewe baba weka nguvu kwenye hiki cha mama, muweze kufanya pamoja ili muweze kukipanua kiwe kikubwa, muweze kufikia malengo. Au wewe baba tafuta kitu cha kufanya kwa ajili ya familia. Huwezi tu kukaa nyumbani kama mwanaume usubiri tu mama alete, hapana. Utakuja kusema mambo mengine tena.
Sasa ili tatizo la kutelekeza watoto kwa wazazi, kutelekeza watoto kwa baba na hata kwa mama pia wakati mwingine ni kubwa kiasi gani mkoa wa Pwani?
Tatizo la kutelekeza watoto lipo, ni kubwa, ila tukija kwenye hii issue ya kutelekeza watoto, kwa sababu huwa tunailifaa ustawi wa jamii. Kwa kuna wengine ambao wanajua kwamba mimi kwa sababu huyu hataki kunipa matunzo au kanitelekeza, anaenda moja kwa moja ustawi wa jamii. Lakini mwingine anaanzia dawati la jinsia na watoto. Na huyu anayeanzia dawati la jinsia na watoto, ujue kabisa kwamba ili tatizo lake sio la muda mfupi, ni la muda mrefu. Ameshakuwa amelivumilia mpaka limechoka, sasa anatamani msaada wa polisi. Kwa akija pale, sisi tunachofanya ni kumsikiliza, tunakamata. Lakini hili tatizo ni kubwa na lipo kwenye jamii, linazidi kuongezeka siku hadi siku. Nadhani ni kutokana na uchumi au ndo tayari uchumi umeshageuka kwenda mikononi mwa wanawake, wanaume tena hawawezi. Lakini pia kuna sababu nyingine ambayo kama dawati tumeigundua. Ni sababu gani? Ni sababu ya huyu baba anaiona kama nuksi pale ambapo mtoto aliyezaliwa ana ulemavu wa namna yoyote ile. Basi anaona kama vile hili yai sio la kwangu, utajua wewe umepata wapi. Kwa watoto kama hao pia wapo, mama kama huyo yupo na ametelekezwa kwa sababu tu ana mtoto ambaye ni mlemavu. Baba anaona tena huu ni mzigo. Kwa tatizo lipo. Yeah.
Inspector, kama mkuu wa dawati la jinsia na watoto katika mkoa wa Pwani, hapo mwanzo ulizungumzia utamaduni wa watu wa Pwani ya jinsi ulivyo. Je, huu utamaduni unaleta changamoto yoyote hasa katika kutatua masuala haya ya ukatili wa kijinsia? Na kama ndivyo basi unadhani nini kifanyike ili kuweza kusaidia kupunguza tatizo hili?
Yeah, nilizungumzia utamaduni, mila na desturi za watu wa Pwani. Unajua mila na desturi za watu wa Pwani ni vigodoro, ngoma, ngoma za vigodoro. Sasa jinsi mdundiko tena, mwanamke kama ameolewa, mimi niliuliza hivi lazima uende?
Mdundiko.
Anasema mwanamume mwenyewe anayemuoa mtu wa Pwani, Mzalamu, sijui makabila ya madogo madogo ya hapo Pwani. Yaani kwanza yeye mwenyewe anakuwa anajua kabisa kwenye ngoma lazima aende. Lazima amruhusu aende. Na asipomruhusu hapa ndoa hakuna. Na atakimbia hata kama yuko peku. Akisikia tu kile kingoma.
Akili inahama.
Akili inahama. Na atakimbia kwenda kwenye ile ngoma. Na kule kwenye zile ngoma maadili hayapo. Tumeshawahi kufanya uchunguzi, unafika pale umevaa zako na wewe dela, unaangalia nini kinaendelea. Maadili hakuna. Mama mtu mzima anacheza aina ambayo Mtoto yuko anatizama, kwa yule mtoto na yeye anaenda kuiga. Kwa hiyo hii mila na desturi ndiyo hasa inachangia mtoto kuiga kila ambacho amekiona kwa mama au kwa baba, kwa sababu sio wamama tu peke yao wanaoenda kwenye hizi ngoma, hata wababa wanakwenda. Sasa wanacheza vipi? Mtoto anatoka pale na kitu kingine. Kwa huyu huyu mtoto na yeye anakwenda anafanya hichi kitu kama vile mchezo kule shule, lakini ndo anaiga tena, anaendelea
Ndio. Ndio.
Sasa
kiasi kwamba watoto wetu wa sasa wamekuwa kama wana uthubutu wa kufanya kila kitu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Tukiwa tunamalizia mjadala wetu, tuongelee kidogo kuhusiana na ukatili ambao hauzungumzwi sana lakini unafanyika. Wakati wa kujifungua, unakuta nesi ama wale wauguzi wanamwambia labda pengine maneno yasiyofaa yule mama ama kumfanyia ukatili wa aina yoyote. Kesi kama hizi mmezipata na namna gani mnafanya uchunguzi kushughulika nazo?
Kesi za ukatili wakati mwanamke anajifungua. Unajua pale mwanamke anapokuwa kwenye ile hatua, kwanza yule mwanamke anakuwa yupo kwenye hali ambayo ni tofauti sana, wengine wanaita kifafa cha mimba, kuchanganyikiwa, akili sio yake. Na kuna vitu vinafanyika pale, lakini hivi vitu kuripotiwa ni nadra sana. Ni kwa sababu gani? Labda ni kwa sababu pia tunatoa taarifa, tunafundisha madaktari, sisi tunafundisha sehemu yoyote. Kwa mpaka ije kuripotiwa ujue imeleta madhara makubwa, na ambaye kapata madhara hayo ana mwamko wa elimu, kwa ndo inakuja kuripotiwa. Vipo, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Na tunapoamua kuchunguza, usiende kama askari, inabidi uende kama raia. Kwa kwenye hili naomba nisichimbe sana, kwa sababu wale wahusika wanaweza wakatambua tunatumia mbinu gani.
Naam, sawa. Asante sana.
Lakini kuna swala la ushahidi wa watoto ndo ambalo pia limekuwa changamoto kwenye kazi za dawati la jinsia na watoto.
Ndio. Ndio.
Lakini limekuwa changamoto kwenye kufikia mafanikio. Sababu huyu mtoto tunaanza kumchukua sisi ushahidi kuanzia pale mezani, tukiwa pale pale polisi kwanza kabla hajafika mahakamani. Kwa akiwa polisi pia anahojiwa na mtu ambaye amepata mafunzo, lakini pia anahojiwa kwa namna ambayo ni ya kipekee kulingana na umri wake. Tunaruhusu mtoto acheze, tunaruhusu mtoto afanye drama yoyote ambayo anafanya kulingana na nini? Na umri wake.
Ndio.
Lakini pia kuna umri fulani lazima ukae naye umweleze upo hapa kwa ajili gani, na wanatoa ushirikiano mkubwa.
Naam, asante sana. Asante sana Hawa kwa kuzungumza nasi. Tulikuwa tunazungumza na Inspector Hawa Juma ambaye ni mkuu wa dawati la jinsia katika mkoa wa Pwani, tukizungumzia nafasi ya dawati la jinsia katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake. Bado tuko nayo kwenye Morning Trumpet, usiondoke.